Kitu cha kwanza atie nia kulipa madeni na ayalipe madeni ambayo hayana mkataba. Madeni yote anayodaiwa ambayo hayana mkataba, alipe deni za watu. Aandike wasia, kama una amana za watu uziandike kwa maandishi ambayo yanasomeka na umkabidhi mtu ambaye unamwamini. Yani wewe wenda hija, na hii wasia huu si lazima wende hija tu, hata hapa na Malindi. Ikiwa wenda Malindi wewe kulala na una dhima ya deni, lazima umwambie mtu nyumbani ama uweke kwa maandishi, kwa kuwa kuna dhahabu fulani pale za fulani, pesa fulani za fulani, kuna hati za nyumba za fulani na mambo kama haya.
Kwa hivyo mtu aeke kama wasia vile.
Wasia, andike wasia. Kwa hivyo ni mtu kila akienda safari, akisafiri aandike wasia, amkabidhi mtu mwaminifu anayemwamini.
Okay.
Halafu ya mwisho pengine atie nia kwa kuwa tubu ila Allahi taubatan nasuha.
Tanasuha.
Nimetubu, yani yale yalikuwa akiyafanya mabaya awe ametubia, enda huko atubie, kwa kuwa hata yaregelea tena yale machafu alokuwa akiyafanya.
Okay.
Kwa hivyo ni muhimu sana mambo haya yatekelezwe. Haya ndio matayarisho ya hija.